Mtaa mmeamua kunikoroga. Mmeamua kunichanganya. Yaani mnaiba vyombo vyangu. Vyombo vyangu mimi mnajua nilivyovitoa lakini. Ah, nasema hivi, yoyote aliyeiba vyombo vyangu ni lawama zake. Yaani huu mtaa nyinyi hamnijui mimi ni nani. Vyombo vyangu mmechukua. Yaani mimi nusu Mkojani, nusu Mluguru, nusu Makonde. Sasa sijui mimi ni nani akili lake. Vyombo vyangu nitavipata. Yoyote vyombo vyangu natangaza vita. Vyombo vitarudi kwa njia yoyote ile. Kwa bibi, kwa babu.
Kaka, sasa hizi.
Baki nazo mwenyewe sasa hivi zako.
Wewe kodi wa kiume wewe usianze kunifanikishia mwenyewe nilipotoka kwa nishachanganyikiwa. Namuuliza Laila yupo?
Dada sikia. Baada ya kutetea vyombo vyangu vimeibiwa, unamuuzia Leila ndo nani sasa? Vyombo vyangu na Leila wapi na wapi? Au ndio kuja kuiba vyombo vyangu hapa?
Na kuibia wewe wa kukomesha unajifanya kodi wa kiume, muone kwanza. Na bado sio vyombo tu.
Ah, wewe utakuwa mshirikiana naye wewe. Sasa subiri nitakuonesha wewe. Mimi nakwenda hapa kwa babu wewe Mkongo kule Rufiji. Muone. Oya, wei, oya. Mwizi wangu nimekukamata. Oya, nilijua tu nikasema bwana nitengeneze mtego na leo umenasa mwenyewe kwenye ulimbo.
Oya oya. Oya. Nani mwizi? Nani mwizi?
Hamna amani. Kwani kuna ugomvi?
Ushanielewa?
Amani tu, amani tu ndugu yangu.
Amani kitu gani?
Amani.
Bisi sasa hivi tu ni mwage damu afu tu michizi afu chote. Umesikia? Kaa kimya.
Alafu kingine unajua umesahau kitu kimoja.
Nini?
Humu ndani, humu na Adidas. Unaona? Alafu na Jordan, lakini cha mwisho wewe umesahau cha mwisho.
Oya sikia.
Oya, cha mwisho sikia basi cha mwisho. Umesahau. Na fila t-shirt size yako humu ndani.
Sikia, nyamaza. Nyamaza. Hizo sijui Adidas hizo fila kampe babako na mamako. Hizo michezo mimi sitaki za kikukukuku. Umeshanielewa? Chetua. Chetua.
Batina, Yesu anang'ang'ana au maumivu ya penzi yana utamu. Aligumu batina, mateso anang'ang'ana.
Mambo.
Poa. Samani. Unajua yaani mimi hapa hivi hivi nilivyo unavyoniona nakupenda.
Wewe ndo unanipenda mimi. Kampende babako na mamako. Chukua sasa hivi.
Hii mimi yaani mimi hapa nikampenda mamangu na baba yangu walivyonilea, walivyonitunza mamangu na baba yangu niwapende. Alafu chukua time kwa kanifahamia mjinga sana, sijui kusoma. Oya we, sikia. Mtu wenyewe aleleki miguu yako kama anapenda ule mmoja ulikana unaenda kushoto na kulia. Umeona? Ah. Mama yangu na baba yangu niwapende. Ah. Ah.
Sasa sikia nikwambie. Yaani kwenye zile maneno maneno mingi umepiga, nataka kujua kitu kimoja. Kitu kimoja umekubali umekataa, ndio ninachotaka kukijua basi.
Hebu jiangalie kwanza wewe kaka. Mimi najua unanisimamisha, unataka kunipa madili ya kazi au madili ya nini? Unaniambia ujinga. Ujinga kama wewe mimi wa nini? Hivi kaka, umekosa kazi za kufanya eh? Eh? Una kazi za kufanya wewe? Yaani wewe hebu jisaminishe kwanza juu mpaka chini, mnaanza kutembea na mimi wewe.
Sasa
Kwa kipi haswa? Una nini wewe?
usi
Taki.
Unitaki. Rudia tena, unasemaje?
Sikutaki.
Unitaki mimi, si ndio? Unitaki mimi?
Kaka hujui kukataliwa.
Baba yangu hii. Naomba unitumie sasa hivi ndio. Hebu subiri nitakupigia. Washaira. Kwanza afadhali nimekuja.
Lakini hapa nimekuita kwa sababu moja tu, Raisa. Isa ananisumbua sana. Mpaka kabisa hivi matukio mengi sana. Huko polisi naitwa sana. Mpaka mama alikuwa anamshtaki kesho siku nimeona hakuna. Sasa mimi naomba ongea na Isa vizuri. Lakini ananisumbua sana. Na akizidi hiyo tabia yake, tabia kijijini Arusha. Naomba ukae chini ongea naye.
Nataka pesa yangu.
Niguse nikuchane chane na viwembe.
Unasemaje wewe? Yaani nakwambia hiyo pesa utanigea.
Wewe umesikiaje?
Hiyo pesa utanipa pesa yangu. Kwa hata siwezi kukaa hapa, mtu kishanivuruga sasa hivi.
Sawa, mimi nitamtafuta Isa kama rafiki yangu, nitakaa naye chini kuweza kumuelewesha na kwa hilo bro. Natumai ataweza kunielewa.
Utanisaidia sana. Utanisaidia sana kwa sababu ananisumbua sana. Hapa sasa ona mimi mimi. Mimi hapa sasa niko huko, kisa hivi nimekaa mimi. Yeye huko anazurura. Kweli?
Basi sawa, mimi nilikuwa napita pita naenda hapo kwa Mama Habiba, naenda kutafuta kisamvu.
Basi karibu sana.
Ah, shukrani tu.
Karibu sana.
Salma, unajua wewe ni mzuri kichizi. Kila siku ninavyopita hivi mitaa hii nikikuona, ni mwenye moyo unadunda kichizi, lakini imebidi tu nikwambie, mimi nakuelewa vibaya. Nakuelewa sana. Nataka nioe nimalize kabisa na kuweka ndani, mimi sichelewi, naenda kwa wazazi namaliza kabisa naoa.
Yaani huko nilipotoka nimetoka kuvurugwa. Na kuja hapa nikajua tuongee jambo la maana na wewe tena unanivuruga.
Umevurugwa nini mama? Umevurugwa nini? Mimi nakupenda. Hayo mambo ya kuvurugwa achana nayo huko.
Hebu jiangalie juu mpaka chini.
Tuongee masuala yako.
Wewe unaweza kuwa na mimi mtu mwenye kwenu mganga, huna kazi ya kufanya zaidi ya kuloga watu. Hivi
Mama, uganga nayo fani. Lakini mimi ndo nakuoa, sio uganga ndo unaokuoa. Mimi ndo naye kuoa.
sasa mtu kimoja, mimi na wewe hatuendani. Tafuta saizi yako naendana nayo. Sijui unanielewa?
Wewe umezingua. Haya, asante.
Kaka, sawa eh?
Uzuri sisi nyumbani, ukikataa kutongozwa kwa mdomo, mimi narudi kwa bibi, utaona.
Sasa mimi naogopa.
Naokota nyayo natembea zangu, utanifuata mwenyewe nyumbani.
Mimi naogopa.
Mwanangu, hivi unavyoniona nimevurugwa vibaya mwanangu, yani sielewi. Mpaka Salma naye amekuwa kunikataa mimi. Tena ananichana waza, anasema kwa sababu kwetu ni waganga.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna baadhi ya vitu mwenyewe unafanya hivi vigumu. Sasa tatizo lako ni nini? Chukua mkoba eka ndani, afu uone sasa kama kuna mtu atakuja kukusumbua katika masuala kama hayo.
Hapo ndo unapoferi sasa. Mimi sasa mimi bibi kila siku ananiambia nichukue, wananikataa bado sijachukua. Nikichukua si ndio watanikimbia kabisa, itakuwa ukiniona wananikimbia rafiki yangu.
Wategemea nini sasa? Yaani kama utashindwa kuchukua mkoba kuweka ndani, wewe utafeli.
Mimi siwezi chukua.
Utaendelea kufeli kufeli na kufeli.
Unahisi
Eka mkoba ndani afu uone.
ule mkoba basi chukui mwanangu, au ni labda nikamwambia bibi akupe wewe. Aka mwenyewe unaweza ukatumia tu, lakini mimi kwangu mimi siwezi mwanangu. Mikoba hiyo siwezi kuchukua. Sasa mkoba nichukue wa nini? Mkoba unipi hata pesa, unipi chochote.
Sasa hivi wasanii wenyewe wanatoka kwenda kwa mganga ili mradi tu afanikiwe. Madada wanatoka kwenda kwa mganga hadi wapate madanga. Sasa yani wewe Unapewa kalma afu bado unaikataa.
Wewe acha niishi tu hivi hivi, nitaishi kivyangu hivi hivi. Wanaonikubali waendelee kunikubali au wanaonikataa waishie hao hao. Nafikia sehemu sasa hivi sipati mtoto mzuri. Kila ninapopita wanatoroka. Kila unapopita unakwambia mtoto wa mganga, mjukuu wa mganga. Alafu sina chochote mimi ndani. Je, nikichukua mikoba nikaweka ndani, ndio itakwisha kabisa yani hapa mtaani. Mwanangu mimi walai ule mkoba siwezi kuchukua.
Walilahi mkoba ni mimi.
Yaani ule mkoba sichukui. Yaani hata bibi afanyeje, hata waniambie nini, mkoba mimi sichukui mwanangu.
Shauri yako. Sasa mimi yangu naipata usipate, maana kusubiria muda mrefu juu hapo. Haiwezekani kila langu sishakula sasa nasubiria nini? Ehe, yaani afadhali leo umejileta mwenyewe kwa sababu juzi umekula miogo yangu. Siku ya tatu leo hujafika. Dada, leo mimi nataka buku yangu, sina maelezo.
Ndugu yangu, wewe ndo salamu. Kwa nasikia ngombe kitu kimoja hapa kwenyewe ninavyo, yaani unavyoniona nimechanganyikiwa. Nimeogopa vijola, mawigi nadaiwa. Alafu nani yule mchaluko mchaluko hivi anaogopewa ogopewa nani? Leila. Leila akaja kwangu kukopa wigi mpaka leo ninavyokuambia hajanipa ile wigi langu. Kwa hiyo nimechanganyikiwa hapa, nivumilie tu.
Sasa maelezo mengi, lakini mimi buku yangu ya miogo ndio kukudai. Sawa, ila kuna kitu kimoja pia nimesikia. Yule jamaa kuna jamaa sikia kutokea. Sasa yule kutokea ukamzingua. Sasa hebu nakushauri kitu kimoja. Unajua wale wataalamu wale waganga siku zote nyumbani kwao wanakuwa maisha sasa. Hakuna mganga maskini unajua. Sasa wewe unashindwa kumchukua kumtuna pesa zake, eh? Una pesa wewe ndio mtoto wa kike bwana jiongeze au tena hilo. Kamshauri tu yule mkoba wake nipe mimi hapa. Mimi biashara yangu ikue hapa.
Naongea sana. Yaani wewe hilo buku linakufanya tena unishauri mimi nikaolewe na mganga. Kwa shida yako nikaolewe na mganga tena mimi nilishia tena ule uganga nianza kutibia watu, si ndio?
Ha.
Sikiza nikwambia kitu kimoja. Kama yeye amekuja kuelezea upumbavu wake, mwambie simtaki na siwezi kutoka na mtu kama yeye. Yeye ni mganga, sasa kutoka na mganga.
Hii.
Sijui unanielewa eh?
Kumbe wanawake ni wajinga kiasi hicho. Kama maskini. Oa Makatobe mwenyewe pale ni tajiri, alafu waganga wanataka vile wanataka nini vile? Zile sadaka zile, wanataka sadaka ya kuku, ya mbuzi nini hapo hawa watumii vyote wanakula wao. Wewe hutaki maisha hayo mama yangu, unataka kuongeza mwili huo eh? Shefu yeye inajieleza, ongeza mwili mama yangu.
Wewe una dada? Si una dada wewe? Chukua yule dada yako, mpeleke kwa mganga ili hao kuku, ng'ombe, sijui kitu gani vile nyumbani kwako mle mnenepe. Ile kuku lako nitakupa.
Tatizo nini mama? Tatizo ni nini? Toka siku zile najieleza hujaonielewa tu ndugu yangu.
Sikia ngombe kitu kimoja. Wewe sio mwanaume wa wazi yangu. Mtu mwenyewe huna hela, unategemea uganga. Ueleweki mbele ueleweki nyuma. Kaka, mimi na wewe hatuendani. Nikitembea barabarani kote huko natembea hata mtoto wa kike sijitanui. Kama natembea sijui na kitu gani cha ajabu.
Maliza. Nakusubiri umalize. Ili uweze kuishi vizuri hapa mjini au sehemu yoyote, lazima unae na watu kama sisi. Sisi ndo kila kitu. Sasa uchague moja. Wewe mwenyewe unatujua kwetu. Kubali au ukatae.
Wewe ukatalia mara ngapi? Mimi nimekukataa. Sikutaki. Alafu umemtuma yule karagosi wako pale sijui na mizukuru yako unaoiweka pale eti aje kwangu mimi anishawishi. Wewe unaniambia kushawishiwa? Sio kushawishiwa, siwezi kukaa na wewe. Na kama kuroga, kaloge, nenda sijui Buza, nenda kwa Mparange, nenda sehemu yoyote. Mimi silogeki, mtoto wa mjini nilipotoka huko nimeaga.
Bado unazingua. Nataka nikwambie kitu kimoja. Nakwenda kwa bibi. Naenda na mchanga. Utakuja mwenyewe kwa miguu yako miwili. Situmii nguvu, sitoi nauli. Utakuja mwenyewe.
Babu wenyewe.
Yangu katika watu niliowategemea ambao wanaweza kunisaidia na kuninusuru matatizo yangu, mtu wa kwanza ulikuwa ni wewe, lakini nashangaa umeenda kabisa, umeharibu kila kitu. Nilivyokuja tu nimekuambia tu dada kanikataa, na wewe umeshapalamu, umeshaenda tena kumwambia. Tena unaenda kama kunitongozea vile, umeniona mibonge na domo zege yani.
Yaani hili ndio tatizo la wabongo. Unajua mbongo unaweza ukafanya kitu kwa manufaa yake ukajitua mtoto wa watu binafsi, wewe nimsaidie huyu kijana, labda pengine domo lake zege hawezi kutongoza, unaenda unamrahisishia, unatafuna, kaza kuja kumeza tu, lakini bado anakuona mpumbavu.
Pale hujanirahisishia, umeharibu.
Hivi sasa hicho karibu mimi ni nini? Kwa sababu hapo nimeongea tu kawaida kwamba jamaa bwana anakupenda, anakutaka. Je, ningesema kwamba jogoo hapandi mtungi, wewe ungejisikiaje wewe?
Sasa nikwambie ni mara mia ungesema hivyo kuliko ulichosema. Imeonekana mimi domo zege sijui kutongoza, sijui chochote ukilinganisha matatizo nilionayo mtaani. Ndio mambo yameharibika kabisa, hamna kilichobaki hapa.
Ha.
Yaani umeharibu kila kitu.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi ni mzee wa kufanya research, nikaamua kufanya research kwa yule mwanamke. Wakati nafanya research hivi, inaonyesha dhahiri shairi kuwa yule mwanamke anakupenda kwa dhati kwenye moyo wake, lakini kitu ambacho anataka kwanza ukifanye, kuchukua ule mkoba ukae nao, au ukiona haipendezi ule mkoba uniletee mimi hapa.
Nimekwambia kuhusu mkoba. Narudia tena, naomba unisikilize. Kuhusu mkoba ya bibi sitaki kabisa na siwezi nikachukua. Nishakwambia. Sitaki matatizo kabisa.
Kama umekataa mkoba, kaa endelea kuteseka. Unaendelea kuteseka kila siku, ongea demo na kufuata unakukatalia.
Wewe rafiki yangu, wewe rafiki yangu lakini unazingua. Wewe rafiki yangu lakini kwa hili umezingua rafiki yangu. Ila tuyaache tu, tuzungumze mambo mengine. Kama kuharibu shaharibu tayari, hakuna kitakachobaki hapo.
Haya mambo mengine yanatoka wapi? Hapa hamna cha kuongea mambo mengine zaidi ya mkoba. Kama hutaki,
Mimi nishakwambia mswala mikoba sitaki. Kwa nini unalazimisha? Yule ni bibi yangu, sio bibi yako. Unang'ang'ania mikoba ya nini? Mimi sitaki.
Waswahili wanasemaga ile one way.
Umeniambia ngoja niende mwanangu, ngoja niende, haina shida mwanangu.
Au una nini? Yaani mimi nenyewe mkono wangu nipige tano hapo.
Apoa mwanangu, hata hivyo ushazingua.
Oya, wewe una huruma. Yaani mkono wangu nipige hapo ta na hizo piti zimekata chuma kabisa, nataka mkono wangu uvunjike mwanangu.
Kwenda huko, hata hivyo ushazingua.
Mbona unakosa huruma wewe?
Hata hivyo ushazingua.
Ah, oya, familia, it is over. Yaani kwa hiyo hakuna hiyo.
Hamna noma, wewe baki hivyo mwanangu, kila mtu aishi anavyotaka hivyo hivyo.
Ah, wewe nipige tano. Bado atanisamehe sana. Kwenye tano hapo. Hata 10 sipigi. Nimekaa tena simu yangu. Nimeweka huku ilikuwaje? Sio kwa shati. Ah, jicho sasa ya bongo haipatikani, ndio kama ikiwekea au iwekee hiyo tu salio, yani yenyewe haitaki hata kudipu siku moja moja.
Na unifanyi chochote ninapokuambia wewe.
Wewe mimi ulikuwa vizuri wewe. Yaani oya.
Usinitanie, usinitanie. Usafi sifanyi.
Au mlango na oya. Wewe usafi utafanya.
Sifanyi.
Haiwezekani kimya kila siku nionyeshe mgongo hapa hapo umekaa huko mimi nalipa kodi yote huko nyumba hii.
Hehe. Hujanijua wewe, unalipa kodi si wewe. Kwa hiyo unataka nikulipie mie? Wewe kaka vipi wewe? Au jitambue wewe?
Ah.
Sifanyi usafi sasa.
Kumbe yani kile kitu ambacho nakisikia mtaani huko ndio maana umekopa, si umekopwa. Kuna mdada anakuja hapa anakusumbua kila siku, umekopa vikoba, sijui umekopa vile vikosha damu vile. Ndio maana umekauka kuanzia mwili hadi miguu, umeone?
Kukopa kwangu mimi kuna kuhusu nini? Kukopa kwangu mimi kuna kuhusu nini wewe? Mwangalie kofia yake ilivyokaa na koti lako ile kama ngozi ya mzee. Kaka, tafadhali usiniingilie katika maisha yangu. Kukopa kwangu wewe kuna kuhusu nini?
Nyumbani.
Maajabu.
Maajabu.
Leo nimekupata. Nimekutafuta kama sijui natafuta kitu gani. Dada, pesa yangu leo sikusikilizi.
Pesa yako nini? Sina hela.
Mara ya kwanza ulinitishia nitaka na viwembe, unajikuta sijui wewe nani umtaa.
Ndo sina hela. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Tena naomba ukae kwa kutulia.
Kama ngumi hapa ndio, yani ndio palipo.
Wewe usitake kutulia hapo, kutulia.
Dada, ngumi hapa ndio palipo.
Stop kadi tatu. Stop kadi tatu. Leo patachimbika.
Nakitaka pesa yangu.
Unataka pachimbike tu? Twende chini.
Kuna simenti hapo.
Twende chini. Dada, kuja hapa.
Wewe
Yaani kwa ngumi tu nipo vizuri, hatari.
tena usinichanganye. Pesa ya kwangu mwenyewe, alafu unakuja unaanza kunipa kidasi chako.
Naenda kupanga ndege.
Hajanijua.
Sikuogopi.
Bado hajanijua.
Niko wewe mwenyewe.